Chochote ambacho hakitokani na Mungu kimebeba hasara yake, kwa sababu kitabeba hasara ya aina moja ama nyingine. Hasara zilikuwa ni nyingi sana kwenye hata maisha yangu, lakini sasa hivi faida ni nyingi sana kwenye maisha. Yaani sasa hivi mpaka unaona hela, na sasa hii hela sasa niifanyie nini? Eti unajiuliza sasa, hujui ifanyie nini? Kwa sababu sina makorokoro ambayo yanahitaji kushughulikiwa kama ilivyokuwa. Hamna. Wakati huo ilikuwa yani sasa uvuvio wa kutoka kuzimu unabeba mafuta. Kama jinsi uvuvio utokao kwake Bwana unaambatana na mafuta ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukupeleka wewe kwenye njia iliyo sahihi, upite na amani. Unasikia tu kwamba niko hivi, yani sina kitu, lakini nasikia na amani. Ni uvuvio, umebeba mafuta ya kukutembeza mahali pagumu, na usisikie huo ugumu, usiusikie kabisa kabisa. Basi nafikiri nimalizie hapa. Nilifikiri kwamba leo tutamaliza hichi, lakini tutakimaliza tu. Mungu neema yake inatosha hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Ibilisi anapoachilia uvuvio wake kwa mtu, ana kazi maalum na majibu hayawezi, yani uvuvio wa shetani, kwa maana mafuta yanayofanya kazi kwenye chochote ambacho kinatokana na uvuvio wa shetani hakiwezi kuzalisha majibu yatokayo kwa Mungu. Ndio maana mtu yeyote anayeishi kwenye aina fulani ya maisha ya wokovu inayotokana na hivi, kuna hasara huwa zinapatikana kwenye maisha yake, na ndio unakuta anakimbia hapa na pale tafuta misaada na maombezi na mambo mengineo mengi, lakini mara nyingi unakuta ni shida, na kutoka hapo inakuwa ni ngumu. Shida ni kwamba nitoke, moyo wangu tiwe ufahamu, alafu nitambue, ndipo niweze kutoka, na nikishatoka hapo niweze kutulia mahali ninakotakiwa kutulia, ndipo sasa Bwana aanze. Mara nyingi tunaona Bwana anashindwa kusema na sisi, na anashindwa kutuelezea, anashindwa kututengeneza, anashindwa kutuvusha, anashindwa kutuondolea, anashindwa kutuweka mahali tunakotakiwa kuwekwa, anashindwa kabisa kwa sababu ya kutokutulia kwetu. Aliwaambia taifa la Israeli, tusome Hesabu 14, imalizie hapo na nihame kwenye andiko hili. Mengine tutajifunza tu katika masomo mengine. Ili la kiasi limebeba mambo mengi kama lile somo la mfariji. Hesabu 14 mstari wa 22 mpaka 24 anasema hivi: kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona, hapana atakayeiona. Akasema, lakini mtumishi wangu Joshua na nani Caleb, wao wataiona. Ukishafika mahali pa kuona utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu tunauona tukiwa kwenye kuyaishi maisha yaliyobeba matunda ya Roho Mtakatifu. Na sasa tuko kwenye tunda la kiasi. Kwa hiyo ninapoishi kwenye kiasi, ina maana naishi kwenye utukufu ambaye tulishaangalia wiki kama 3 zilizopita. Ninapoishi kwenye kiasi, naishi kwenye utukufu. Nikiona utukufu wa Mungu, kwa maana kwa kuishi kwenye kiasi, nikiona siwezi kuishi kwenye kiasi, sina uwezo huo, ina maana kuna kazi inatakiwa kufanyika kwako. Kutokuishi kwenye utukufu wa Mungu ni kuihalifu sheria ya Mungu, na kuihalifu sheria ya Mungu ni dalili za kwamba niko nje ya tunda la kiasi. Tunda la kiasi halifanyi kazi kwangu, na kuwa nje ya tunda la kiasi ni kuishi kwenye eneo la adui. Kuishi kwenye eneo la adui kunabeba urahisi wa kuangamizwa kwako. Yaani nataka kusema hivi, aina ya maisha ambayo niko nje ya kiasi, nisijijengee uhakika wa kuingia mbinguni, kwa sababu kuvuka mipaka ya kiasi kuna maisha yaliyobeba dosari, na Mungu kunyamaza kimya haina maana kwamba niko salama. Nitakwenda kukutana na kile ambacho anauliza ama atauliza, kwa nini hukuuliza?
Kwa nini hukujikagua? Ina maana mimi siko salama. Kwa hiyo anapokuwa kimya na hasemi kitu, na mimi nikawa ama nikadhania kuwa niko salama, kumbe siko salama. Sasa natakiwa nivuke mipaka, kama nilishatoka nirudi, kwa sababu kuvuka mipaka ya kiasi ni kuchezea neema. Kuchezea neema ni kuishi kwenye mazingira ya hatari. Kuchezea neema ni kuishi kwenye mazingira ya hatari ama yaliyobeba hatari kwangu. Maisha yaliyobeba hatari kwangu, hatari ni kwa sababu saa yoyote naweza nikapoteza maisha, na nikipoteza maisha, uhakika wa kesho yangu baada ya hapo ni nini kwangu? Sina uhakika. Sasa uhakika wangu ili niweze kukaa na sio kujitengenezea matumaini tu, lakini nijue kabisa ya kwamba natakiwa nikae kwenye kiasi. Nisipokaa kwenye kiasi, nacheza na neema, na ya pili nacheza na sheria ya Mungu. Na hakuna mtu aliyechezea neema akabaki salama. Kuchezea neema ni kuchezea matope ya dhambi. Ndio hawa sasa Mungu anasema na taifa la Israeli, mumenijaribu. Kwa hiyo kuchezea neema ni kumjaribu Mungu. Biblia imetuambia kwamba Mungu hamjaribu mtu, ila mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Biblia ikishasema kwamba tunajaribiwa na tamaa, manake ni kwamba kuna shida hapo. Kujaribiwa na tamaa zangu manake nimevuka mipaka ya kiasi. Kuishi ndani ya mipaka ya kiasi, niko salama kwenye eneo la tamaa. Sasa kila mtu atajiangalia mwenyewe. Hayo ndio maombi sasa utarejea nayo kwenye kiasi. Ukiangalia unaiona neema ya Mungu. Ukiangalia unaona uvuvio wa nani, unatembea na wewe, mafuta gani? Wewe ni mwepesi wa kukimbilia nini? Unaona wepesi wa kupotea, wepesi wa kuangamizwa. Ukivutwa unavutika. Una msimamo. Kama una msimamo, neema bado ipo na wewe. Lakini kama kuna eneo, Bwana ameanza kusema na sisi kuhusu viungo, kama kuna eneo ambalo bado lina mushkeli, basi ni wakati mzuri wa kusema na Mungu leo, ili tuweze kurudi kwenye tunda la kiasi, na tunda la kiasi liweze kufanya kazi katika maisha yetu. Kiasi kikiwe pale kwenye Waefeso tulichosoma kwenye ule utajiri, nikatoa mfano wa ule mtoto wa tajiri, nikatoa na mfano hapa kwenye mstari wa 22, 21, 22 ndio nilikuwa nikitaka kufika hapo. Anasema mstari wa 22 akavitia, sorry, 21, 20 ndio hapa pa kuanzia. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua, mambo makuu ambayo aliyotenda Mungu kwa Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwamba vimechukuliwa kila kitu, kila kitu ambapo nimesema sisi hatuishi kwenye mapungufu, kupungukiwa kwetu hakupo, kwa sababu kupungukiwa ndo kunamuingiza mtu kwenye uhitaji. Sasa sisi hatuwezi kuwa kwenye uhitaji kwa sababu kila kitu ambacho kinahitajika na sisi, kwa maana mwanadamu, kimewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa. Sasa tunakuwaje wahitaji? Tunakuwa wahitaji kwa sababu kuna mushkeli mahali. Sasa hapo ndo nilikuwa nimepataka kupazungumzia ya kwamba tunatambua nini kuhusu Yesu. Yesu hatutakiwi kumtambua kwamba anakaa ndani yetu. Anakaa ndani yetu, anafanya kazi gani ndani yetu? Lazima zile kazi ambazo zilimpa yeye nafasi ya kuunganishwa na sisi ziwe kazini. Hawezi kuwa na sisi na sisi tukawa kwenye kupungukiwa. Sizungumzi habari ya utajiri hapa wa mali, pesa na kadhalika. Nimeelezea kwa kifupi sana. Lakini nazungumza habari ya kutoshelezwa na yeye, kwamba yeye akiwa na mimi, mimi natosheka. Akiwa na mimi, mimi nakuwa tajiri. Kwa hiyo utajiri unakuwa hautokani na kitu, bali yeye sasa ndo anakuwa tajiri yangu mimi, kwa sababu katika kile nitakachokuwa kinahitajika kwangu yeye anakijua, na kwa sababu yeye anakijua, basi yeye atakitengenezea mazingira na kitanifikia mimi. Sasa naondoka saa hiyo kwenye nafasi ya uhitaji, nafasi ya kupungukiwa. Kwa hiyo sisi Tunabakia kuwa kwenye maisha ambayo yanabebwa na ule utukufu wake, kwa sababu yeye sasa ndo amebeba, kwa sababu kila kitu kinachonihusu mimi anacho yeye. Kwa nini sisi tunakuwa wahitaji? Mimi nafikiri ni nafasi nzuri sana ya kusema na Bwana katika haya, kwa sababu anaweza, anaweza. Hakuna kitu ambacho hakiwezekaniki kwake, hamna. Bwana, hebu achilia moyo wako kwake sasa, mwambie unaweza. Mimi ndio huyu nimekuja mbele zako, unanijua vyema. Ni uvuvio gani unavuviwa ndani yangu? Kuna mambo yanakuwa ndani ya moyo wa mtu, hakuna mtu anaweza kuona. Wakati moyo wako unatembea ukienda mbele na kurudi nyuma, hakuna mtu anaona. Hakuna mtu anaona. Wachani sasa hivi mmedanganywa ya kwamba kila kitu si nani anaona. Moyo wako anayeuona ni Mungu. Huo ndio moyo unatakiwa kuupeleka kwake sasa. Je, moyo wako unaenda mbele na kurudi nyuma? Moyo wako unatembea na uvuvio gani? Unabebwa na mafuta gani? Mafuta gani ambayo yanatembeza moyo wako? Je, ni mpaka unapotaka kufanya wewe kitu ndio unafanya? Hayo ni mafuta hayatoki kwa Mungu. Biblia inasema utayari wetu unatakiwa uwe ni wakati unaofaa na usiofaa. Wakati unapokuwa haufai kwako, moyo wako unasema nini kuhusu utayari wako? Peleka huo moyo na umwambie, mimi ni huyu. Chunguza ndani ya moyo wangu na ukaangalie ni kitu gani, pando gani liko huku ndani ya moyo wangu ambalo halitokani na wewe. Najua limebeba hasara yangu. Hasara yangu. Mama mmoja akaonyeshwa maono, wana kanisa lao, mchungaji huko katika nchi fulani. Aliota, sio maono, aliota. Akashangaa, ana kanisa kubwa, lakini alishangaa alipoona asilimia kubwa zaidi ya robo tatu ya kanisa wamekufa, wako kuzimu. Wameshakufa, wako kuzimu. Lakini wako hai kiuhalisia na wako kanisani. Akasema kilichonishangaza zaidi, kuna watumishi ambao nilikuwa ninawaamini tukitenda kazi pale, ni watenda kazi, niliwakuta ama niliwaona kuzimu. Nikabaki namuuliza Yesu, na huyu pia, mbona huyu alikuwa anafanya hivi? Mbona huyu nilikuwa namwamini? Mbona huyu alikuwa hivi? Moyo ulikuwa unaenda mbele na kurudi nyuma. Akiwa na mchungaji wake, moyo ulikuwa unaenda mbele. Akiwa huko mitaani alikuwa anakamatika. Akaona vijana, karibu vijana wote kanisani wamekufa, wako kuzimu. Akamwambia Mungu, ni nini hii? Bwana Yesu, ni kitu gani hii? Akaambia hawa hawana kazi nyingine ya kufanya, ni zinaa. Zinaa za mawazo, kufanya mpunyeto, kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Aliumia sana kwa sababu aliona wingi wa watu kanisani, akafikiri alikuwa na kanisa. Alikuja kugundua kumbe hakuna kanisa. Hivyo ndivyo ambavyo moyo unatufanya. Ndivyo moyo unavyotufanya. Nafikiri peleka moyo wako kwa Bwana. Tafuta uvuvio unaovuvia moyo wako. Ni wakati gani moyo wako unaendeshwa na kitu usichokijua? Kuna wakati unaona kabisa moyo unaendeshwa. Mimi kuna wakati moyo ulishaendeshwaga hivi na uliendeshwa kikweli. Miaka hiyo ikaendeshwa. Lakini ashukuriwe Mungu. Ashukuriwe Mungu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyenipa neema hii akanirejesha. Kila nikiwaza, nikitafakari, ninasema hivi, mimi ningekufa wakati ule jamani. Kila nikikumbuka hiyo nasema Bwana, neema yako itoshe kwangu. Sijui wewe kwako uko wapi? Sijui wewe kwako unaona nini? Sijui. Lakini wakati huo ungeniambia kwamba naendeshwa na uvuvio wa kuzimu, ningekugombeza sana na nikakwambia mimi nimeokoka na ni mtumishi wako. Peleka moyo wako. Na nikakwambia mimi nimeokoka na ni mtumishi wako. Peleka moyo wako. Utafakarishe moyo wako njia za Bwana leo. Peleka moyo wako. Mwambie Bwana, mimi ndio huyu. Mimi ndio huyu. Natamani Natamani. Angalia hawa taifa la Israeli. Mungu alikuwa anahesabu mpaka mwisho anawaambia mumenijaribu mara 10. Sidhani kama wao walikuwa wana taarifa kwamba washamjaribu Mungu mara 10. Ni kama vile ambavyo kila siku kila siku tunaona kila kitu ni sawa tu. Mungu anahesabu. Kuna siku atasema umenijaribu mara hizi 50, na wakati huo natamani sasa niweze kuipata neema na itakuwa imefungwa. Ndivyo kanisa tunapochezea wokovu. Kwa sababu najua jioni nitaenda nitamwambia Bwana usinisamehe, nitakase, naenda kulala. Asubuhi umesahau kama umejitakasa, unaamka na dhambi. Ni kumjaribu Mungu. Moyo wangu unaenda reverse na kurudi mbele. Israeli mioyo yao ilikuwa inaenda reverse na kurudi mbele na kwenda mbele. Walikuwa dakika washafika Misri, dakika washarudi pale mahali wako. Wakafikiri wanaweza wakaenda hivi. Mungu akasema, nyinyi mnaongeaongea vitu ambavyo havieleweki. Kama ni hivyo mimi sifanyi tena, basi atafute mtu mwingine afanye, basi atafute hivi. Haujakutana na Mungu, hujaingia 18 zake ukasikia anaapa. Aliapa kwa ajili ya taifa la Israeli, wakafikiri ni mzaa. Musa akaenda akamwambia Mungu, nakusihi, naomba Bwana, naomba ukawasamehe. Akasema, kuwasamehe nimewasamehe, lakini hawataingia. Jamani, huyo ndio Mungu twasema habari zake, anayetaka tujiunganishe na tukae na adabu mbele zake. Maisha ya kuzunguka zunguka jangwani tuachane nayo, yaliwagharimu taifa la Israeli. Na sisi tusifanye mzaha tukafikiri tutaenda hivi. Musa alikuwa amesema sana na kuwaombea sana, lakini ilifika wakati Mungu ana mipaka yake. Ikishafika hapo, ndio maana nasema kwamba turudi kwenye kiasi. Sio kila saa nitavuka kiasi. Ana mipaka yake. Ilipofika mipaka hiyo, hakumsikiliza hata huyo Musa. Hakumsikiliza. Alimwambia tena, Musa alianza kumbembeleza Mungu na kumwelezea Mungu sifa zake, kama ambavyo unavyoweza kwenda na kuanza kuabudu, ukaimba, ukasifu, eti ndio unaingia kwenye maombi, kumbe ushagonga ukuta. Alisema sifa zake, akamwambia, Bwana wewe ni mpole, wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kupatiliza wana wake kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha 3 na cha 4. Na kusihi, anampa sifa zake, alafu anamwambia nakusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri. Anamkumbusha, tumetoka mbali Mungu, umetutoa Misri, kumbuka, kumbuka, tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Kwa nini alitaja kama dunia nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana? Kwa sababu ilifika mahali Mungu akasema, niliwazaa nyinyi, moyo wake ndio unazungumza, niliwazaa nyinyi muwe uzao wangu, ili dunia nzima inijue mimi. Nikawatenga muwe watu wangu, ili dunia nzima inijue mimi. Niliwaokoa nyinyi kanisa, nimekujia wewe Salome mapema nikakuokoa, ili ulimwengu uweze kunijua. Nimekujia wewe Esther nikakuokoa, ili ulimwengu uweze kunijua. Nilikuja kwenu kwanza, sikushindwa kwenda kwao kwanza, nilikuja kwenu kwanza. Aliwaambia kwamba niliwajilia ili ulimwengu uweze Tambua mimi, lakini mmeshindwa mara hizi 10, munanijaribu. Sasa anawaambia kama, anasema kama niishivyo tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Anawaambia ya kwamba naweza kuokoa ulimwengu hata bila nyinyi. Wenye dhambi wanaweza wakaokolewa hata bila nyinyi kuwahubiria Injili. Wanaweza. Wenye dhambi wanaweza wakanifikia. Anasema hata kama ulimwengu huu utajia, kama jinsi ulimwengu huu utakavyojawa na utukufu, maana kuna